Akakuja akaaga dunia.
Oh, mwenye alikuwa sasa amekuoa.
Venye aliaga dunia, nikakuja nikaishi huko.
Nini ilifanyika ndio akakufa?
Nilikuwa natoa damu kwa mdomo na kwa mapua.
Nĩndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Hungura Media, nĩ ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa gũcagũra mĩtambo ĩno yaku wendete ya Hungura Media, na nĩ tũgũcokagĩria ngatho we woyaga mweke waku na kanya gaku ũgoka kwĩrorera video citũ na maũndũ marĩa mothe tũkoragwo tũgĩkũrehera gũkũ kwa Hungura Media. Nĩ tugaga Ngai wa muoyo amũrathime. Niĩ ngetwo Lydia Wanja, na tũtanaingĩra thĩinĩ wa rũgano rwitũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nyambe ngũmenyithie ndeto njega kuma kwĩ Username, na hĩndĩ ciothe ndakwĩrire niĩ mwĩroreri ndikariganĩrwo gũkwĩra atĩ Username nĩyo kambuni ĩrĩa yũĩkaine gũkũ bũrũri-inĩ na wendia wa mĩgũnda na njĩra ya ũigĩrĩrĩki mũnene mũno makĩria, na mena project iragĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Nakuru. Kwĩna The Delight, na nĩ project njerũ mũno makĩria kũrĩa maramwenderia broti na thogora nĩ mũbacĩrĩre mũno makĩria. Inyuĩ mũkoretwo mũkĩũria mĩgũnda ya Nakuru, ĩtĩkĩra kuoya namba cia Username haha na nĩgetha ũkorwo ũkĩmahũrĩra thimũ na nĩgetha makorwo magĩgũtarĩria maũndũ maingĩ megemaine na project iria irathiĩ na mbere o hamwe na thogora. Na tũgĩtigana na cia Username, ngũmenyithie o ndeto ingĩ njega kuma kwĩ Baraka Smiles. Na Baraka Smiles nĩ thibitarĩ yũĩkaine nayo na ũrigitani wa magego, na nĩgetha we mwĩroreri angĩkorwo wĩna thĩna wa magego, angĩkorwo nĩ ũrenda gũthambio magego, angĩkorwo wĩna gathĩna ũiguaga wĩnako thĩinĩ wa magego maku, Baraka Smiles me haha na nĩgetha makorwo magĩkũrigita. Oya namba cia Baraka Smiles ũkorwo ũkĩmahũrĩra thimũ na nĩmagũkorwo magĩkũhe ũrigitani ũrĩa ũrabatara thĩinĩ wa magego maku, na nĩgetha smile yaku ĩcokererie o ta hau kabere. Na kaũndũ kau kangĩ ka mũico ngũmenyithie Diaspora Insurance, na Diaspora Insurance me haha na nĩgetha makorwo magĩtigĩrĩra we mwĩroreri na mwĩroreri wa Hungura Media na fan witũ nĩ wakorwo ũkĩgĩra insurance ĩrĩa ĩgagũteithĩrĩria hĩndĩ yaku ya kũhurũkio yakinya, nĩ amu Diaspora Insurance Limited me haha na nĩgetha makorwo magĩkũrũmbũiya maũndũ maku rĩrĩa ũgakorwo ũkiuma mũhuro ũyũ wa riũa. Ndũgakorwo ũgĩtigĩra andũ mĩrigo ya gũgũcangithĩria, ndũgakorwo ũgĩtigĩra andũ maũndũ magũgũbomera WhatsApp group kana andũ makĩmena na makĩrigagwo mbeca ciaku kũrĩa cikuma cia gũgũthika, nĩ amu Diaspora Insurance me haha nĩ ũndũ waku, na maroya andũ arĩa me outside, me diaspora, me nja wa bũrũri, me gũkũ bũrũri-inĩ, harĩa hothe ũrĩ, ĩtĩkĩra kuoya namba cia Diaspora Insurance ũkorwo ũkĩmahũrĩra thimũ na nĩgetha makorwo magĩkũhe ndeto gĩtaũ kĩgemaine na insurance ya diaspora. Na reke rĩu tũcoke thĩinĩ wa rũgano rwitũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkorwo tũgĩthikĩrĩria mũgeni wakwa ũgwĩtwo Dorcas agĩtũhe rũgano rwake. Dorcas, habari yako mami?
Yes. Nzuri sana.
Uko salama?
Niko salama.
Karibu sana hapa kwa Hungura Media, na nataka kupatia hii fursa usalimie mtazamaji wetu, tuambie majina yako, mahali umezaliwa, alafu tupatie story yako.
Asante. Nashukuru.
Aha.
Kwa majina naitwa Dorcas Manyasa, nimezaliwa Butere, side za Khwisero. Mimi
Khwisero, nasikianga Khwisero.
Khwisero, naishi hapa Nairobi na nilizaliwa na mamangu akiwa shule.
Aha. Aha. Aha.
Na si venye alinizaa na akaniacha nikiwa na shosho yangu.
So mamako akikuzaa, wewe ndio first born kwenu?
Mimi ndio first born.
Alikuwa shule bado anasoma?
Class 6.
Alikuwa class 6. Aha, kukaenda aje?
So ni story tu ndio yenye nasikianga. Sasa ni venye aliniacha nikiwa na shosho, shosho akanipeleka kwa hospitali shindano za huku.
Zile za watoto. Aha.
Sasa venye nilidungwa ikakuja ikavunjikia hapa. Hapa kuna shimo. Sasa venye nilivunjikia hapo, nikakaa chini, nikakaa chini, shosho akazidi kunilea, kunilea na kunitembeza tembeza. Sasa saa hizo sasa sijui mamangu alikuwa wapi na aliniachia shosho.
Na mamako saizi wako wapi? Alikuachia tu shushu.
Shosho akanilea, akanilea, akang'ang'ana na mimi. Ikafika mahali shosho akakuja akaaga dunia nikiwa class 3. Venye aliaga nilikuwa nikienda class 4. Venye aliaga maisha yangu ikaanza kusambaratika, akaniacha na maango. Maango kuishi nao, maisha ilikuwa tu ni kupika pombe, ni kupika pombe. Kama huendi kupika pombe, hakuna kukula, hakuna venye utakaa. Ikatoka hapo maisha venye ilikuja ikanihangaika.
Na sasa hii wakati shosho amekufa, mama yako hajakuchukua ama hajarudi?
Alikuwa amekuja na ameoleka kwingine sasa.
Oh.
Mimi naye sasa niko huku kwa maango na huko siendi.
Juu aliniambia
Kwa mahali mama ameolewa. Aha.
akakuja mama akakuja akanidharau kabisa. Saa hizo sasa ni kunitusi, familia yetu ikuwa na watu wa walemavu, sijui nyinyi kwenyu mmelaaniwa, na hapo sasa sijui penye amenizaa mimi.
So, oh, ni mamako sasa anakueleza hivi. Anakuita ni mlemavu kwa sababu ya hii shindano. Aha.
Ati familia yao wakuwa na watu wenye wameko na ulemavu. Sasa sijui kwetu tumelaaniwa, na mwenyewe hajanipeleka hata kwetu nijue huko.
Mm.
Sasa ikafika mahali nikakuja nikatoroka, nikaenda juu kupika pombe imenichokesha huko kwa mto, nikakuja nikatoroka nikapata mwanaume. Huyo mwanaume tukaishi na yeye, tukaishi na yeye.
Na sasa unatoshana aje?
Saa hizo nilikuwa bado niko mtoto, hata sijui kitu, na hata baba mwenye nilipata alikuwa tu mtu mkubwa juu ya shida. Nikakuja nikaoleka saidi za msalaba. Kuoleka,
Na uko tu kwenu? Mhm.
nikakuja nikaoleka huko, ikafika mahali huyo mzee akakuja akakuwa mgonjwa. Kukuja kukua mgonjwa, akakuja akaaga dunia.
Oh, mwenye alikuwa sasa amekuoa.
Venye aliaga dunia, nikakuja nikaishi huko.
Nini ilifanyika ndio akakufa?
Nilikuwa natoa damu kwa mdomo na kwa mapua. Akakuja akaaga. Venye aliaga, nikakosa hata rafiki. Mama yangu akakuja kwa hiyo matanga, venye alikuja na akaenda na akaenda. Mimi kutoka hapo nikapata bwana mwingine pia.
Na sasa huyu mwenye ameaga, ulikuwa ushapata mtoto?
Aliniacha na mtoto mmoja, saizi ako na 14 years.
Mhm. Mhm.
Huyo mtoto venye nilitoka huko nikamwacha huko.
Mhm.
Akaishi, akaishi, nikafika mahali nikaenda nikachukua huyo mtoto.
Mhm.
Nikaanza kuishi na yeye.
Mhm.
Sasa saizi huyu mtoto niko na yeye.
Sasa bwana amekufa, umetoka kwa hiyo boma. Aha. Ukaenda wapi?
Nikatoka hapo nikaenda nikaoleka.
Mahali kwingine na mtoto sasa.
Kuoleka, nikapata huyo mtoto nilimwacha hapo. Nikaenda nikaoleka mahali pengine tena, Mungu akanibariki tena na mtoto kijana.
Mhm.
Sasa kukakaa kwa hiyo boma, mama wa hiyo boma akaanza kusema mimi nimekufiwa, siwezi kutolea mtoto wake ushuhuda kama amekufa, nitoke tu kwa hiyo boma niende. Kweli yenyewe venye nilitoka nikaangalia nitaenda wapi, sina mahali pa kuenda. Nikatoka tu na nikakuja Nairobi, nikaingilia kwa mama mwingine rafiki yangu. Huyo mama akanikaribisha na nikafanya kazi ya kibarua, nikapata nyumba.
Mhm.
Kupata nyumba na nikaishi na huyu mtoto wangu mwenye niko na yeye huyu kijana.
Mhm.
Nikaishi na yeye karibu miaka 2, nikaenda nikachukua ule mwingine mwenye babake amekufa, nikamleta. Sasa tunaishi tu hivyo tuking'ang'ana. Nikakuja nikapata mwanaume, nikafikiria ni mwanaume wa kuishi. Huyo mwanaume akakuja, akanipatia mimba na akaenda. So mimi naendelea tu hivyo na maisha, naendelea tu na hivyo na maisha. But nashukuru Mungu, kuna siku yenye Mungu ashaninyima hata kitu ya kuweka kwa tumbo. Nyumba nayo, hata niko na watoto watatu, vijana wawili, msichana mmoja.
Sasa uko na watoto watatu. Mhm.
Sasa mimi nashukuru Mungu, juu Mungu ako na sababu ya kunipatia hao watoto na sijui baraka zake za kesho. Na siwezi kutupa watoto wangu juu niko na shida. Hata nikilala kwa matope nikuwe na watoto wangu. Siwezi kubali kulelewa yenye nililelewa na shida, pia watoto wangu wakuwe hivyo. Heri ning'ang'ane na watoto wangu, hata kama landlord ananifungia nyumba, juu kulifika mahali paka landlord akakuja akanifungia nyumba. Venye alinifungia nyumba nikapata tu Samaria mwema, wakanichangia, mwenye anatoa 50, mwenye anatoa ngapi, wakanilipia landlord nyumba. Na si ati naongea uongo, juu kuongea uongo mbele ya Mungu, hata Mungu hawezi kukubariki.
Na sasa mamako anakuanga wapi?
Mama yangu ako hata saa hizi niliona juzi akanipigia simu, akaniambia Christmas iko aje. Sikumjibu vibaya, nilimwambia tu Mungu akinipatia nitafanya nini? Nitakupatia. Juu hata nikimjibu vibaya na ishafanyika itanisaidia. Juu natengeneza wao watoto wangu wapate nini? Baraka mbeleni.
Mumekuwa marafiki, mlishasameheana na mamako?
But inafikanga mahali nasikia hiyo kitu. Kuna sometimes hata nilimwambia mama, mimi nimelelewa nililelewa na shida na nikateseka na huko. Nilimwambia sikumficha. Mimi naye hiyo kitu siwezi kudanganya ati nilimsamea ama kulikuwa aje. Hiyo kitu inafikanga mahali paka inanikera roho yangu. Juu kweli yenyewe kama anaweza kunifanya hivyo, na mimi ni mtoto wake wa kwanza. Mimi ndio uzao wake wa kwanza. Asiponisaidia ndio hao wengine wabarikiwe, watabarikiwa kweli? Hawezi kubarikiwa.
Juu hiyo maneno inafanyanga, juu kama angekuwa mtu mzuri hata huko penye ameoleka, angekuwa hata ananiita huko tunakaa na yeye, ana tutengeneze uhusiano wangu mimi na yeye. Lakini nikifika kwa ile boma ananiambia hii boma si yenyu, sasa haifai hata ukae hapa. Na ukienda huko kama huna kitu, we ni shetani kwake. Sasa mimi nashindwanga hapo tutakaaje na mzazi wangu. Na mimi naye nampatia heshima kama mama yangu.
Mm.
Hata kama aliniacha, nampea heshima kama mama yangu juu natafuta baraka kwake.
Mm. Mm. Na mamako alipatanga watoto wengine wangapi?
Ako na watoto wengine. I think ni kama 6, 7 juu mimi sijui life ya huko. Na
Hata huendangi kuwatembelea?
juu sasa hata ukienda na huna kitu na uko na watoto wako watakula. Kwa mzazi anakupendanga kama uko na kitu, na kama huna unaonekananga takataka kwake.
Mhm. Na mamako mbona hakukuonyesha kwa baba yako mwenye alikuzaa?
Alinionyesha baba yangu tangu nizaliwe nilimuona mara moja na venye nimefika hivi. Sasa mama yangu alinizaa akiwa kwa shule, na sasa huko baba yangu ameoa bibi mwingine.
Mm. Mm.
Sasa huyo bibi ako huko na familia ya. Sasa unajua mahali penye hujalelewa huwezi ukakuwa free na huko.
Mm. Mm.
So mimi nafikanga mahali naona sasa hakuna haja hata heri ukae tu maisha, heri nikae tu maisha yangu.
Mm.
Hivyo tu ndio venye niliamua. Mahali penye Mungu atanikumbuka, hata naombanga Mungu sana kama anaweza kunibariki. Ani natembeanga tu nikiwaza kwa roho yangu tu, ani nikuwe tu natembea niokote tu pesa hata ninunue shamba mahali pengi.
Mm.
Juu kama sina mwelekeo mbele ya Mungu, sina. Na usione kama nimeng'ara hivi. Ni venye tu hata ukiwa na shida huwezi ukaonyeshana uko na shida.
Mm. Watoto wako wanatoshana aje?
First born ako na miaka 14, second born ako na 11, third born ako na 1 year.
Mhm. Mhm. So hata si wa kitambo huyu third born. Mhm.
Huyu ni wa juzi tu.
Wote ni vijana?
Vijana ni wawili, msichana ni mmoja.
Aka kadogo. Na sasa unawalelea na nini? Unafanyanga nini ndio unapata chakula?
Nafuanga, kuna msikiti hapa hivi, tunafuanga hapo.
Mhm.
Nikishafua naweza kupata hapo kama 150 ama 100.
Mhm.
Sasa hapa Korogocho unajua chakula si bei kali.
Mm.
Unaweza kupata hata hapo anyona ziko hapo.
Mm.
Kuna mikate zingine zinaitwa anyona. Unanunua na sukari ya mbao, ushapitisha lunch.
Mm.
Jioni utaenda kununua kama unga nusu na sukuma, soko sukuma 3 ni 10.
Mm.
Tunapitisha hivyo.
Mhm.
Na unaekako labda niko na kachama kambao mbao kila siku. Narusha hapo ili nipate venye naweza kulipa nyumba. Kama saa hizi landlord aliniambia ikifika Januari tarehe 5 kama sijalipa nyumba, juu ananidai hii mwezi ni ya 3. Kama sijalipa nyumba nimuondokee kwa nyumba yake. But naomba Mungu anisaidie hiyo Januari ikifika, kama nitakuwa nimepata hata nusu yake nimpatie.
Mm.
Lakini nilikuwa naomba Mungu kama anaweza kunisaidia, kama naweza kupata tu hata kama ni pesa ya kufungua business, nifungue business yangu, nipatenga hapo angalau venye nalipia watoto school fees, venye napata venye wanakula na venye napata venye nalipa nyumba. Naweza kushukuru Mungu.
Mm.
Hiyo ndio ilikuwa maoni yangu sana.
Mm. Mm.
Juu hii hata hii kazi ya kufua hii, maji inapoingia unasikia huku kunauma, hata sometimes huwezi ukaamuka.
Mm.
Venye kuna baridi hivi unasikia inauma tu, ikiuma ikiteremuka.
Mm.
Hata nashindwanga kutembea hata saa zingine.
Mm. Lakini hakuna dawa unatumia?
Hakuna dawa, nisikudanganye.
Ulishatibiwa sasa ni vile sasa hiyo mguu iko ina shida.
Ni venye tu yani ikianza kuuma kuanzia kunza hivi.
Usiinue sana. Naona hiyo shimo usinini sana. Aha.
Sasa niyo na nini tu hivyo. Sasa nashindwa sasa nitafanya nini?
Mm.
Na watoto inabidi wakule, wafanye nini?
Mm. Huo mkubwa ako amemaliza shule?
Ndio bado hajamaliza ndio anaenda class 6.
Aha. Ako class 6? Aha. Na ako 14?
Unajua venye nilimtoa huko kwao, hakuwa anasoma, hakuwa na mtu wa kumpeleka shule.
Ah. Na watu hao hawashughulikangi?
Washughulike juu shosho mwenye ako huko ni shosho wa kambo. Sasa yeye hakuwa anashughulika hizo maneno ati mtoto aende shule ama nini. Sasa mimi venye nilienda huko nikapata mtoto anateseka, nikaamua wacha tu nimchukue, mtu anakufuanga na mizigo zake.
Mm. Walifanya vizuri. Ah, asante sana Dorcas, na sijui ni jambo gani unaweza taka kujielezea kwa Mtazamaji wetu akusaidie nayo?
Mimi kama mtu mwenye anaweza kushikwa na uwepo wa Mungu, wanisaidie tu, kama anaweza tu kushikwa na amejisikia anataka kunisaidia, anisaidie kwa tu na pesa ya kufungua business, nikae mahali nifanye tu kazi yangu ya mikono yangu, na Mungu naye anisaidie nilee hao watoto wangu.
Biashara kama gani?
Mimi naona kama kupika kama chapati, naweza kupika.
Ukiuza?
Nikiuza.
Ni sawa sawa. Asante sana Dorcas kwa kukuja na kujiongea, na mimi nakuombea kila la heri na Mungu akubariki.
Amen.
Na si uko na simu?
Amen. Niko na simu.
Wapatie namba yako ya simu, ndio kama kuna mtu ako pale na amesikia story yako na anaweza taka kusimama na wewe, anaweza taka kukusaidia, namba yenye anaweza kufikia nayo.
Namba yangu ya simu ni 0708 71 62 57.
Rudia tena na unini kwa sauti.
07 07 0708 71 62 57.
Sawa sawa, asante Dorcas, na asante sana mtazamaji wetu, wewe ambao umekaa na sisi tukisikiza story ya Dorcas. Kama uko hapo na ungetaka kumsaidia, ungetaka kusimama na yeye, chukua namba yake umpigie simu na Mungu atakubariki. Mimi naitwa Lydia, till next time, may God bless you. Thank you.